Sababu nani yule Yakobo aliyumba kwa sababu baada Mungu alimtokea pale Luzu
Amina.
na akaambia Mungu, nakwenda kule navuka nikiwa na fimbo, nikirudi hapa nitakujengea madhabahu.
Mm.
Lakini baadaye akujenga madhabahu pale, akaenda kujenga madhabahu nchi nyingine, Shekemu.
Mm. Mm.
Akapata shida sana mpaka aliporudi kule Luzu. Kwa hiyo ni kujua Mungu aliita kwa ajili ya nini
Mm.
na kusimama katika ule wito wako.
Ndiyo.
Na kile ambacho unaona ukiwa kama hivyo unasema unaombea watu wanafunguliwa, basi kusimamia hiyo.
Mm. Amina.
Huduma zinabadilika baadaye kwa sababu kama Paulo kwanza aliitwa kama kuna kale alikuwa kama alikuwa mtume, baadaye akawa mwalimu, baadaye akawa mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Inategemea na huduma zinaweza zikabadilika hata ukiwa madhabahuni pale. Si Roho anakusukuma leo fundisha tu.
Mm.
Leo kemea, leo hubiri. Maana kuhubiri sio kufundisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo maneno kama hayo ndio maneno ya kuzingatia. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu huo basi.
Asante baba, zidi kuniombea.
Amina.
Nataka nipeleke Injili na nisiwe ni nabii mwenye mambo ya michanganyo michanganyo, kwa sababu shida yetu sisi ni mihemko na kutokutii na kutafuta pesa
Pesa na umaarufu haraka haraka.
na umaarufu haraka haraka. Hiyo ndio shida ambayo natakiwa baba mtuombee sana, na hatusikii na hatutii.
Hata Biblia inasema mtu ambaye amekataa kusikia usimwombee, maandiko anakataa. Mungu ambaye Yeremia usiombe hawa maana amekataa kusikia.
Ndiyo,
Nasema hata akisimama Samueli anani sita kusikia.
ndiyo.
Sababu mtu anatakiwa asikie. Kwa sababu unaona kama wewe mnasema maboya.
Mm.
Mimi kama mzee wako mimi nimefungwa kwa ajili ya Injili, sio mara moja, sio mara mbili.
Mm. Mm.
Mambo mengi. Kukaa katika huduma miaka 40 sio mchezo. Wewe miaka mingapi?
Mimi mwaka wa 9 tu na mwaka 39 sasa.
Ah, kuzaliwa. Sasa mwanangu, wewe ukiwa na mwaka mmoja hujazaliwa, maana mimi ndo naanza kuwa mchungaji. Afu nakuelekeza unasema a a. Sema haya bwana.
Hatusikii baba, hatuelewi, tukitoa pepo tunachanganyikiwa. Na nini nilimwambia baba Maboya, umejivika bomu kwa ajili yetu sisi, sisi hatufai. Mitume na manabii wana vurugu nyingi na wanachafua kanisa. Humu wengi wameshajiingiza wa uongo.
Waongo wengi sana.
Wengi sana wanasema sema vitu, chukua asali hiyo, tafuta chumvi ili upate hela. Nabii Olivia anawaambia no. Jina la Yesu peke yake ndio hilo tulipewa na tutakaa tusimamie hapo. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu atakubariki tu na vitu vya kimwili, hata ikifika miaka 30 ikipita.
Ni kwamba wao wamesoma mahitaji ya soko. Kwa sababu Watanzania wengi ni washirikina.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwaambia kunywa maji yenye limao, nimeshawaambia na upako naamini. Kwa sababu ya ushirikina.
Ndio.
Mimi najua manabii wengi ambao wameweka ilizi kwenye nyumba za waumini wao. Yeye mwenyewe anatuma kwa vijana wanaweka ilizi, baadaye anatabiri.
Mm.
Nyumba fulani anakuja nataka mimi nikufanyie ukombozi.
Mm.
Sasa toa picha pale ya mume wako, anatoa watu wanaliilizi.
Mm. Mm.
Akishuhudia wanakuja 50 wengine, kesho 300. Watu wengi wana umaarufu na lakini Mungu anawakomoa. Kwa sababu watu hao ambao wameita makanisani hawataki wewe unaweza kuhubiri kama juzi mama yule baba mdogo Mwamposa anataka uhubiri.
Mm.
Kuna watu hawampi ushirikiano.
Mm.
Wamfuata kanyaga tu mafuta wenyewe.
Ndio.
Alipata tabu sana mpaka akaacha.
Hawataki kusikiza neno.
Alipo sasa chukuteni maji nini hapo ndio akainuka.
Mm.
Sasa mtu kama asikii neno atakusumbua, anakuwa mshabiki sio muumini, mshabiki. Kwa kesho atahama, kesho atahama huko atahama huko. Ndio maana ni mshauri kwamba jenga kanisa sasa. Uwe na eneo lako. Usiamini wingi wa watu. Hao wanapita tu.
Baba, mimi umeniponya. Yaani pale nimetoka na mawazo ya kwamba natakiwa nitafute eneo nijenge kanisa. Nitoke kwenye hayo mabanda ya kupanga.
Hata kukaa iwe sehemu jambo la mpito.
Mm.
Kwamba jambo la wakati fulani.
Mm.
Sababu wanasema katika huduma uwe na malengo.
Ndio.
Ufuate kipaumbele.
Ndio.
Na usizungumzie habari ya fedha, fedha ziko nyingi kama watu ukiwashirikisha.
Mm.
Na usifikie kujenga kanisa kubwa la watu 300 wakati watu wako 30.
Mm.
Jenga la watu 30. Hiyo afu wale wakija 40 wataongeza wale wale.
Mm.
Mimi nianza hivyo, mimi jenga kanisa watu 35 miaka 25 iliyopita pale Ubungo.
Mm. Kwanza kabisa ninashukuru sana kwa kupata hii nafasi ya kuweza kuwa kwenye kamati ya mpito ya kuandaa katiba itakayotuongoza mitume na manabii Tanzania nzima. Mi kuwa mmoja wa wanakamati, kwa Mungu mi naona kama ni kuinuliwa. Na kitu naweza tu kusema ni kwamba yako mabadiliko makubwa katika nchi yetu kupitia neema ya kitume na kinabii. Ifike mahali sasa kanisa litambue huduma tano, ya kwamba nabii na mtume Ni watu ambao pia wanahitajika katika kanisa na wana mchango katika kanisa katika kusongesha mbele kazi ya Mungu na kuweza kusaidia jamii na kuweza kusaidia pia taifa letu na hata kuvuka nje ya mipaka yetu. Mimi kipekee nimefurahi na nimeona ni movement ambayo italeta matokeo chanya kwetu sisi watumishi wa Mungu na kuweza kututengenezea kuwa na mipaka katika kila kitu ambacho tunakifanya kwa ajili ya kuinua mwili wa Kristo mbele.
Okay. Tumeona leo ulikuwa karibu sana na mzee wa upako, lakini pia watumishi wakubwa, manabii wakubwa sana umekutana nao, mlikuwa mmefanya mazungumzo. Nini wanakuambia?
Kikubwa anachoniambia ni kuhakikisha ninatembea katika upendo wa Mungu, kusimama kwa ujasiri na kufuatisha ethics za kichungaji, kuweza kutembea katika maadili ya kichungaji, kuweza kusimama katika nafasi yangu kama mwanamke mtumishi wa Mungu na mtu ambaye nimeinuliwa na Mungu kwenye taifa hili kwa ajili ya kutabiri na kufungua watu wenye shida na mateso mbalimbali.
Na zaidi ya yote kuleta umoja. Sema amina.
Kikubwa alichokuwa tu ananiasa ni kwamba niwe mwaminifu kwa Mungu na kwa watu, na nisiingize akili kwenye masuala ya Mungu, nisiwe na tamaa, niwe ni mtu mwenye kumsubiri Mungu na kusimama kwa ujasiri, nisiangalie ya kwamba mimi ni mwanamke, nisijione mtu dhaifu.
Na zaidi ya yote kuleta umoja. Sema amina.
Okay. Manabii wengi uliokutana nao hapa ni wakubwa kiumri kwako na ulikuwa unawaangalia. Leo ulivyokutana nao na ukakaa nao meza moja kuzungumza nao, unajionaje sasa kwenye safari yako ya kinabii na kiutumishi?
Kwangu mimi kwenye safari yangu nimeona ni kuinuliwa na nimeona ni hatua ambayo Mungu ananipeleka na nimeona ni kitu ambacho Tanzania sasa inaenda kutambua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumtumia mwanamke yeyote ambaye anakuwa tayari na anayekubaliana. Na kwangu imenitia moyo kwa sababu wale wazee wameniambia misingi ambayo natakiwa kutembea nayo kwenye utumishi wangu. Kwa hiyo mi kwangu naona ni kuinuliwa, kwangu naona ni hatua, kwangu naona ni kuongezeka. Ndio naweza tu kusema hivyo.
Okay, labda lolote sasa kwa kondoo wako tunaweza kusema ambao uko nao kanisani kule, watu ambao wanakufuata, lakini pia Watanzania wengine ambao wanakusikia sasa hivi, bila shaka wana matatizo mbalimbali, unawaambiaje sasa kwenye safari hii?
Cha kwanza nataka niwaambie kwamba mwaka huu tunalo jukumu kubwa sana la uchaguzi. Tuhakikishe sisi ambao tumeokoka tunahakikisha amani ya nchi inakuwepo. Hata tunapoenda kwenye zoezi kubwa kabisa la uchaguzi wa wabunge, rais na viongozi wote, tujitahidi kulinda amani ya nchi. Na sisi ambao ni watumishi wa Mungu, wa Kristo, wa watu wa madhehebu yote, tuweze kama namna tulivyopambana kwa kuomba na kushukuru kwa habari ya janga la corona, tuweze pia kusimama sasa kwa ajili ya kutetea, kwa ajili ya kuwaombea viongozi wetu ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, na wale ambao wanaitwa katika huduma tano. Ni wakati wa kutembea katika upendo, kuheshimiana, kuthaminiana na kuhakikisha wewe haui kikwazo cha mtu mwingine kuharibika moyo wake. Ndio kile kitu tunaweza nikaliasa kanisa na nikaasa jamii kwa ujumla. Tunalo jukumu kubwa la mambo ya uchaguzi, kuomba amani.
Inasemekana hii tume inayoanza ni kati ya wanaotumia mafuta na maji na wasiotumia. Unasemaje juu ya hilo?
Mambo ya mafuta na maji na visaidizi vya upako ni kitu ambacho nishajibu ya kwamba mtumishi wa Mungu anaweza kuongozwa na Mungu kufanya utendaji kupitia mafuta, chumvi, maji, vile ambavyo Mungu anakuwa amemuongoza huyo mtumishi, na hivyo vitu vinaweza havijaanza leo, tangu kwenye Agano la Kale, kwenye Biblia wako watumishi wa Mungu, hata Yesu mwenyewe aliweza kufanya vile vitu, wana sababu na ni mojawapo ya utendaji wa kimungu pia.
Na zaidi ya yote kuleta umoja. Sema amina.
Binafsi siwezi kulizungumzia sana.